Ezekiel, leo kuna jambo lilikuwepo hapa, lakini kikubwa zaidi kuhusiana na neema. Umeshare na sisi neema uliyopitia kupitia watoto wako wawili ambao sasa hivi unawaambia njia ulizozitumia. Unadhani kwako ilikuwa inakuumiza kichwa sana issue ya kuwa na watoto, yani ulishapambana kwa kiasi kikubwa sana?
Yeah, ilikuwa inaniumiza kichwa lakini now I'm okay.
Ni ile sana kawaida, wastani, kwa sababu kuna vile viwango.
Nikisema sana nitakuwa muongo. Unajua kuna watu ambao mtu anatafuta mtoto miaka 10, mtu anatafuta mtoto miaka 5, 6. Mimi sikufikiaga huko kiukweli. Hata wa kwanza nilitafuta almost like kama mwaka mmoja nikafanikiwa. Even huyu wa pili nilipokuwa tu tayari, yani ndani ya hata mwaka sikumaliza. Yani niliposema kwamba niko tayari, sikuwa nashika hapo. Kwa hiyo nikarudi kuanza dawa, then nikashika.
Tatizo lako liliambiwa ni nini?
Ni hormones tu zinakuwa ziko tofauti tofauti, hazibalance. Yeah.
Na tatizo linasababishwa na nini hili, labda ulivyozungumza na madaktari ili kwa wengine wasaidie, ingawa pia nitazungumza na madam pale. So,
Tatizo ndio hilo hilo hormones, kwa sababu kila binadamu ana hormones. Kwa hiyo kinachotakiwa ili u conceive ni lazima zile hormones zibalance. Kwa hiyo unakuta kuna time moja iko juu, moja iko chini, au kuna time ziko sawa, sijui. Yaani hivyo ukielezewa unaweza kuelewa. Unajua ni mambo ambayo ya watu waliosoma.
labda sio vyakula, lifestyle ambayo vimepelekea kupika.
I'm not sure kwenye vyakula, lakini kuanzia mwanzo kama ilikuwa tayari tatizo hilo lipo, means kwamba nilivyotumia dozi na kuja kutafuta tena Norman huku, ningekuwa nimeshakaa sawa. Lakini wenyewe wanasema ni just hormones, zikikaa sawa unashika. Yeah.
Sasa hivi una wawili na umesema una plan ya kuongeza. Okay, unaongeza wangapi?
Wawili.
Kwa nini wanne?
Ni watoto ambao nahisi watakuwa wananitosha. Yeah.
Kuwa na watoto furaha imeongezeka kiasi gani kwenye maisha yako? Kwa sababu tunaona mastaa wengi mnahangaika sana huko kwenye kupata.
Asikwambie mtu. Hakuna furaha kama watoto. Yaani watoto mimi nadhani ndio mwisho, yani mwisho wa kina cha furaha. Kwa sababu kwanza una change maisha yako yote, unajikuta wewe ni mtu mpya, unajikuta wewe ni mama, unajikuta wewe ni kiongozi wa familia, unajikuta yani wale watoto wanakuvika vyeo vingi. So niseme tu mi furaha yangu ni watoto wangu. That's why hata nataka wawe wengi. Yeah.
Kuna kitu ulikuwa unazungumza kwenye wakati kwenye press ukasema wewe utaangalia unazaa kwenye ndoa ama sio kwenye ndoa, mradi uwe na watoto. Kwa nini ni umeamua kuwa hivi na sio kujikita kwa mwanaume mmoja labda kufanya naye ndoa kuzaa na watoto wengine
Ninaposema kwamba naweza kuzaa kwenye ndoa ama sio kwenye ndoa, simaanishi kwamba nitakuwa nazaa na wanaume tofauti tofauti. Namaanisha naweza kuwa naendelea kuzaa na mwanaume mmoja, lakini kwa sababu ndoa sisemi mimi, anasema mwanaume. Sasa kwa mfano hajanioa, sizae watoto wangu. Sinaendelea kuzaa, kwa hiyo mimi nitaendelea kuzaa hata kama sijaolewa. Yeah.
ili utimize malengo yako?
Yeah, kwangu, yeah.
Okay. Na hivi karibuni pia tuliona ulikuwa kidogo na una sitofahamu na Jacqueline Wolper. Lakini tunawajua nyie ni wasanii na mara nyingi ups and downs zipo kwenye maisha. Vipi, mmeshamaliza issue yenu?
No comment.
Hamjamaliza bado?
No comment.
Unasikia amepata mtoto labda.
Namtakia kila la heri. Naamini ni kitu ambacho alikuwa anakihitaji muda mrefu. So kwa kupata kwake nadhani atakuwa ametimiza furaha ya moyoni mwake. Kama nilivyosema watoto ni furaha. So najua atakuwa yuko happy kupata mtoto. So namtakia all the best na hongera sana kwake. Yeah.
Turudi kwenye project ulituleta hapa na madawa ambayo imekuwa kukusaidia wewe. Tunajua wengi wanateseka kuhusiana na situation kama hii. Labda unawaambia nini wadada ambao wanapitia situation kama hii?
Nachotaka kusema tu, kiukweli najisikiaga vibaya kuona mtu analalamika sina mtoto, anahangaika, kwa sababu imekuwa ni watu ambao wengine niko nao karibu, naona mihangaiko yao. So sio kitu kizuri. Na mtu anapoenda kupata mtoto, yule mtu ambaye alitafuta kwa muda mrefu na unajua kabisa alitafuta, hata wewe kama ni binadamu unasikia yani raha tu kwamba na yeye leo amepata ile furaha yake. So niwatake tu wadada wote, wamama wote ambao wanahangaika waonane na Dada House, wataweza kusaidiwa.
Na gharama zake sio kubwa sana, maana tunajua
Hana gharama, ni gharama za kawaida kabisa, yani kawaida sana kwa shida ya mtoto ninayoijua mimi. Sababu mimi nimehangaika. Katika kuhangaika leo unaambiwa huku 900,000, huku milioni, huku sijui shilingi ngapi, na zote unakuwa unafanya kwa sababu unahitaji furaha yako. Lakini kwa Dada House sio hivyo.